Wakati ninakuwa nimekuwa nikiangalia sana na kutamani ukulima mpaka 2024. That is when I decided now, as much as I'm doing hair, but I'm not gonna do this for ages. Itafika wakati kwamba nita exit and so lazima nikuwe na exit plan.
Exit Plan, ndio.
Unajua, mara nyingi tukiwa mjini tunajisahau kwamba mwisho wa siku tutarudi mashambani.
Mashambani, ndio.
Mpaka wakati mwili umekataa, ukirudi pale mashambani sasa ndo unaanza kustruggle. You start from the beginning and then most of the time it weighs you down because unakuta there are so many things that you need to cover within a short time.
Ndio.
Yeah, so I told myself I need to plan myself when I'm still so energetic. And since I know already what I want to do with myself, I started working on my exit plan, which is farming.
Farming.
Not because it is just an exit plan, but I know it comes with a lot of benefits.
Definitely.
Benefit number one ni kwamba ni bado uko kazini kama vile uko kazini sahi. Tofauti yake ni ati you slow down, you are working within your pace. Uko kwako nyumbani, unaamka, unatoka, unaenda kufanya kile kitu unapenda.
Ndio.
So ndio maana nikaja hapa. So nikaangalia kwetu Taita, tumekuwa na changamoto. The rains are not consistent as compared to lower coast.
Lower cost, yeah.
And then number two, invasion ya wildlife. It has really, really challenged us. I've tried a project like this in kwetu ni Voi.
Yes, in Voi.
So Voi tunapakana na Tsavo East, Tsavo West. So mahali pale panaitwa Marivenye, ndio kwetu nyumbani nimezaliwa. So nilijaribu kupanda miche ya matunda, nikajaribu kupanda mihogo, nikajaribu ukulima wa mboga and they were doing very well until when the elephants happened.